Mbele atusomee na sisi khutba kuhusu satrul aura ya mwanamke inshallah. Si mwingine ni Salha Ali. Salha Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana tilmidhatu fil madrasati Nur al-Islamiyya waqaftu amamakum liulqiya ilaykum khutba tahta unwani satrul aurati almar'ati almuslimat. Alhamdulillah Rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu ala ni'mati al-Islam wal iman. Walakal hamdu an ja'altana minhu ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Waqaftu amamakum liulqiya ilaykum tahta unwani satrul aurati almar'ati almuslimat. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzili, qulil mu'minati ya'dudna min absarihinna wa yahfadna furujahunna wa la yabdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadribna bihumrihinna ala juyubihinna wala yabdina zinatahunna illa libuulatihinna. Na katika kauli ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka yuwasema kumwambia Mtume awaambie waumini wanawake wainamishe macho yao na wahifadhi uchi wao na wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Wa fi hadith an-nabii sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha wa indaha Asma'u ukhtaha binti Abu Bakar zawjan Zubair radiyallahu ta'ala anhu wa alayha thiyabu riqaqun fa'arada anha an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Qala ya Asma'u, innal mar'ati idha balaghatil maghidi fa innahu la yaslihu an yura minha illa hadha wa hadha, wa ashara ila wajhihi wa kaffaihi. Na katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud na Baihaqi na wengineo, na Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye, ya kuwa Asma ni kijana cha Abu Bakar mtumwa wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie yeye, akamwondokea mtumwa wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie yeye, kisha akasema, ewe Asma, hakika ya mwanamke pindi anapofika hali ya kukua hapasi kuonekana hiki na hiki. Akamwashiria uso wake na viganja vyake. Fazinatil mar'ati satri wa in dhantu an fi ghairihi as-sawab wal muslim dhaka alladhi salam. Na hakika pambo la mwanamke ni kujistiri, na ukidhani ni vigumu, basi Muislamu ni yule aliyeslimu. Wa qablu an uadiru min hadhihi min sanati sharifa awaddu an uarrifakum ismi fasmi Salha Ali. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, shukran. Allah barik, Allah barik. Salha. Tutaendelea na hafla yetu hii inshallah. Sahihi ni mwanafunzi wetu wa Faslu Sadis ambaye si mwingine ni Rania Salim, atakuja naye kwa upande wa fiqh tueleze inshallah. Tafadhali.
Rahmani Rahim. Bihamdi rabbi alladhi in yuridi bi'abdihi khairan yufaqih. Abtadi thumma salatullahi ma'a salami ala nabiyi muallimi al-ahkami. Wa ba'du hadha an-nadmu wa huwa al-ashhar fi al-fiqh, sahlun wadihun muyassar, fakhfadhu ya bunayya wakhfadhihi bunayyati. Waltafhama ma fihi babu tahara wa faslu fil wudu fihi shurut thumma ma yuftarad. An-niyatu al-aqlu ma'a al-islam ma'u tahur min siwa al-haram wa hakadha al-kharij min sabil wal fard ghaslu al-wajhi wal yadaini masu lirra'si ghaslu kar-rijlaini wal fama wal anfa min alwajhi ja'ala wal udhna min ra'sika tartib wila wajibuhu tasmiyatu ma ghasli kaffain min qiyami nawmi layl yanquduhu al-kharij min sabil kan najisi al-kathir la al-qalil wa masu farjin duburin aw qubli biyadihi wa aklu lahmi al-ibl wa ghaslu al-mayt wa zawalu al-aqli kan-nawm was-su'lu dawa'u al-jahli wa yumna'u al-muhdith massa al-mushaf wa min tawaf. Shurtuha kul dhuhru min hadathi wa najas satru dukhuli al-waqti. An-niyatu al-qibla tafsiluha tadlubuhu mahalla. Shukran.
Tunakimbilia moja kwa moja kwa wanafunzi wetu Faslu Hamis atakuja kutusomea kwa upande wa tauhid ambao utaongozwa na Salim bin Haji inshallah na wenzake. Tafadhali, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bihi fahuwa kafir, yule atakayetakidi kwamba uongozi aliyokuja nao Mtume Muhammad si mzuri na akafuata uongozi wa mtu mwingine, au kwamba hukumu aliyokuja nao Mtume Muhammad si mzuri, basi mtu huyo amekufuru. Shukran.
Alhamis, shay'an mimma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wasallam, yule atakayechukizwa na kitu ambacho amekuja nacho Mtume, wala amila bihi, na lao hata kama atakifanya, kafara ijmaa, hakika amekufuru kwa makubaliano wanachuoni wote. Wadalilu qauluhu taala, na dalili ya jambo hilo ni kauli wa Allah, dhalika biannahum karihu ma anzala Allahu faabata amalahum, haya ni kwa sababu walichukizwa aliyoteremsha Allah, akiviangusha ataviondoshea adhabu vitendo vyao. Ndugu zangu Waislamu, na hili jambo la kuchukizwa kitu ambacho amekuja nacho Mtume kama sunna za Mtume, nitatolea mfano ambao uko hai kama ile sunna ya Mtume ya mwanamume kuongeza mke wa pili, wa tatu ama wa nne. Wallahi thumma wallahi, jambo hili linawachukiza sana wanawake. Hakuna anayelipenda jambo hili isipokuwa Allah aliyemchagua kulipenda jambo hili. Jueni mama zangu, jambo hili amekuja na Allah na mtume wake. Jueni jambo hili ukilifanya utaingizwa motoni. Shukran. Man istahzaa bi shay'in min dinillah, yule atakayefanya istihzai kwa chochote kwa dini ya Allah, au thawabihi, au atakayefanya istihzai au ikabihi, kwa thawabu zake au kwa adhabu zake, kafara, amekufuru. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya jambo hilo ni kauli wa Allah, kula billah, sema kwa Mola wako, wa ayatihi, na aya zake, wa rusulihi, na mitume wake, kuntum tastahziun, mlikuwa mkifanya istihzai nyie. La ta'tadhiru, msitake udhuru, kad kafartum ba'da imanikum, hakika mmekufuru na baada ya kuamini kwamba. Na hili jambo la istihzai limekithiri kwa baadhi ya watu kuzifanyia istihzai taabu za Allah au kuzifanyia istihzai mambo yanayohusiana na dini yetu. Jueni jambo hili ukilifanya utaingizwa motoni. Mtu ukimwambia usifanye jambo hili, Allah na mtume wake amelikemea, kukuregeshea kwa majibu akikwambia hiyo adhabu ya istihzai ushawahi kuiona? Subhanallah, tumwogopeni Allah. Shukran.
Asabiu, jambo la saba linalokutoa katika Islam, asir wa mina sarf al-adl faman fa'alahu au radha bihi kafara. Wa dalilu qawluhu ta'ala wa man yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Bimaana tiwala, na tiwala maana yake ni kumfunga mumeo, na wala ina maana kumfunga labda kumfunga kwa kamba au kumfungia kwa mlango, ni kumfunga kimaaba. Ikawa mwanaume yule umefunga kwa njia za kichawi au za kiganga kimaaba, yale asisikie ila akusikie yeye, au asione ila akuone yeye, yani chochote utakachomwambia akutii. Wala hata na mazingaongo kama vile magic show. Hakika hili jambo linawafanyia watu sihiri ya macho. Faman fa'alahu au radha bihi kafara, na yule atakayelifanya hili jambo au kalaridhia, basi mtu huyo amekufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala waman yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, na wala hakumfundisha mtu yoyote mpaka amwambie sisi ni mtihani, basi usikufuru. Athaminu, jambo la nane linalokutoa katika Islam, mudhaharatul mushrikina, wa nusuru washirikina, wa muanatuhum alal muslimina, na kuwasaidia wao dhidi ya Waislamu. Wadalilu qawluhu ta'ala waman yatawallahu minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, na yule atakayefanya urafiki nao basi huyo atakuwa pamoja nao. Hakika
Wanafunzi wetu ambao wakiongozwa na Ahlam Suleiman na wenzake kwa mada dua inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talibatu fi madrasati Nur al-Islamiyya waqafna amamakum nuridu an naqra lakum maddatu du'a. Ismi Ahlam Suleiman.